Na mamia ya wananchi kutoka matabaka mbalimbali wanazidi kumiminika katika mji wa Ogembo, eneo bunge la Bomachoge, kaunti ya Kisii. Lengo kuu ikiwa ni kuimarisha afya yao kutokana na mbinu mpya ya kukabiliana na maradhi sugu mwilini.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno ametuandalia taarifa ifuatayo.
New machine. Tuko na automatic bed, new machine.
Tulipozuru chumba hiki kwa mara ya kwanza, tulidhani ni masomo ya gumbaru hapa, ila wazee hawa kutoka sehemu mbalimbali viungani mwa mji wa Ogembo wapo hapa kuimarisha siha na maisha yao. Walivyomakinika hapa wanapopata maagizo kutoka kwa wahudumu ni dhihirisho tosha kwamba kuna manufaa makubwa hapa.
Sana sana tunaangalia mambo na chronic diseases ambazo hawa watu wametatizika for long time kihospitali, but now ukiundertake therapy ni kitu ambacho kinasaidia kusolve anything chronic.
Wakongwe hawa wakilazwa kitandani, kila mtu na kitanda chake. Hapa wakiwa wingi wa matumaini kwamba magonjwa sugu yanayowaandama yatawatoka.
Nasikia mkono mbaya na mguu tena na shingo, lakini kama mimi nakuja hapa na lea hii mashini nasikia vizuri mwili yoyote.
Wakati huu nilifika hapa nilikuwa na ugonjwa, nilisikia na maumivu mingi huku kwa mgongo, lakini siku hizi nimekaa hapa kama mwezi mmoja na nasikia maumivu yanaendelea kuisha.
Mi nakuja kwa masini, mi nasikia vizuri sana kama nalalia hii masini. Mwili yangu mmoja hapa nilipigwa pikipiki, sasa mi naanza kutembea.
Mashine hizi zinazotoka ughaibuni hutumika hapa kando na zile spesheli zinazonyoosha uti wa mgongo kwa kutumia mvuke wa joto.
We have three types of services. Tuko na free service, tuko na paid services na tuko na home use service. Kwa free service ni mahali ambapo client ama mtu anakuja ana test machine na anaona umuhimu wake. After that tunamdirect mahali ambapo kunaitangwa VIP. Pale VIP ni mahali ambapo anapata special treatment ama mashine zingine mingi tofauti ambazo zinamsaidia kwa urahisi zaidi.
Nimetembea mahospitali nyingi sana lakini sijawahi pata nafuu vile nimepata hapa. Tangu nikuja hapa nimemaliza mwezi moja na sikuwa nainama. Hii ugonjwa ya sukari ilikuwa imenivunja mgongo hata miguu kutoka chini vitu ilikuwa inaniuma kama misumari.
Eneo hili ambalo kwa sasa limekuwa makazi ya wale wanaoishi na magonjwa sugu linazidi kuwanufaisha sio tu wenyeji wanaotoka eneo la Ogembo, bali wale pia wanaotoka katika matabaka mbalimbali. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, nikiwa Ogembo, kaunti ya Kisii.